Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ndiyo, kwa majina naitwa Saduni Isaac. Ni mwanasheria lakini pia ni mbobezi wa sheria za kimataifa. Lakini pia zaidi zaidi ni kwamba anajihusisha na masuala ya uchambuzi wa sheria kwa njia ya mtandao. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kukuchambulia hii kesi ya Halima James Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chadema, yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa bana, hii ni kesi ilikuwa ni imeamriwa tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2023 Mahakama Kuu ya Dar es Salaam mbele ya Jaji Mkeha. Sasa bwana, hii kesi ili niseme kwamba ni ya mapitio kwa maana ya judicial review ambapo ni walalamikaji ni akina Halima James Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chadema. Na labda tu nikupe kwa ufupi ni kwamba haya yalikuwa ni maombi nambari 36 ya mwaka 2022. Waombaji ni 18 na walifungua dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mtu mwingine mmoja ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa labda twende sawasawa kwenye jambo moja la msingi ambalo tunatakiwa kufahamu kwenye hii kesi. Kama mnakumbuka vizuri sana, labda kuanzie kidogo kwenye taarifa fupi ni kwamba kama mnakumbuka kulifanyika uchaguzi mara ya mwisho kwa Tanzania, ulifanyika uchaguzi mwaka 2020. Na baada ya uchaguzi sasa huwa kwa mujibu wa ibara ya 66(1) kifungu cha B kidogo cha B, lakini na 67 kidogo cha kwanza A na B, lakini pia na ibara ya 78 ndogo ya kwanza kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama cha Chadema kilipewa nafasi za viti maalum 19 baada ya uchaguzi kuisha, na hii ni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika vifungu hivyo huwa na pia ukijumuisha na kifungu cha 86 kidogo cha pili cha sita na cha saba kidogo cha sheria ya uchaguzi, Chadema walikuwa na nafasi 19 za kuleta wawakilishi wao wa viti maalum kama nafasi wanazopata kwa mujibu wa katiba na sheria ya uchaguzi, kwamba wangeweza kuwasilisha watu 19 ambao ni wa viti maalum hususan kwenye upande wa wanawake. Sasa kama mnakumbuka vizuri, mnamo tarehe 20 mwezi wa 11 tuliona watu 19 ambao ni akina Halima James Mdee na wenzake 18 wakiapishwa wakitokea ndani ya bunge, wakiapishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 25 mwezi wa 10, kwa maana ya kwamba walitokea kwenye chama cha Chadema kama wawakilishi kama sheria inavyotaka kwenye wale wabunge 19. Lakini kwa bahati mbaya tena tarehe 25 tulimuona katibu mkuu wa chama cha Chadema ambaye alikuwa ni Bwana John Mnyika akitoa taarifa fupi hususan kuhusiana na wabunge 19 ambao walikuwa wanadai kwamba wametoka kwenye chama cha Chadema kwamba wamepata uwakilishi wa kuingia bungeni, akiwakana kwamba hawa ni watu ambao hawajatokana na chama cha Chadema na kwamba wao kama chama cha Chadema hawawatambui. Kwa misingi hiyo ni kwamba wanaingia bungeni kinyume na misingi ya kisheria. Sasa bana, baada ya kutoa taarifa fupi ni kwamba hatua iliyokuwa inatakiwa kuchukuliwa na Chadema hapo hapo ni kwamba waliwaona kwamba watu 19 kwa mujibu wa katiba ya Chadema na sheria za Chadema, hawa watu walikuwa wamekiuka misingi na miiko ya chama hususan kwenye upande wa sheria. Kwa hiyo watu wakalazimika kuwaita kwenye kamati ya nidhamu kama sehemu ya kuwachukulia hatua. Sasa kama mnakumbuka vizuri, tarehe 27 kwenye mwezi wa 11 hawa watu bwana walitaarifiwa kuitwa kwenye vikao mbalimbali vya nidhamu. Unajua Chadema kwa mujibu wa sheria yao, na ukisoma hii kesi vizuri utaona kwamba Chadema wana kamati kuu ya kamati ambayo ndio kamati ya nidhamu, lakini pia maamuzi ya mwisho yanatolewa na baraza kuu.
La chama ambalo ndio maamuzi ya mwisho kwenye upande wa chama, hususan kwenye upande wa nidhamu. Sasa baada ya watu kuitwa bana, ilionekana kwamba watu wamekaidi kufika na baadaye ilionekana wamefika kwenye vikao hivyo mbalimbali, lakini taarifa ya mwisho tuliyoiona ni kwamba watu walifukuzwa wanachama. Sasa kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa sheria, hawa watu kama wanaweza kuingia kwa tiketi ya chama bungeni, maana yake ni kwamba ukifukuzwa chama, ukifukuzwa wanachama, maana yake tiketi yako ya kukaa bungeni inakuwa imekoma kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo baada ya watu bana kuchukuliwa hatua za kinidhamu na kamati ya nidhamu ya huko walikuwa wanaanzia, ilionekana kwamba watu wamefukuzwa, na basi chama kama chama kikaitaarifu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba watu kuanzia leo sio wanachama tena, kwa misingi ya kwamba wangeweza kuondolewa bungeni na mambo mengine ya kuendelea. Lakini hawa watu walikuwa na haki pia ya kukata rufaa. Sasa kama nilivyokueleza awali kwamba Chadema ina sehemu mbili, baraza kuu, lakini pia ina kamati kuu. Kwa hiyo baraza kuu ndo la mwisho katika maamuzi. Kwa hiyo iliyokuwa imewafukuza ilikuwa ni kamati kuu, kwa hiyo walikuwa wanakata rufaa kwenda baraza kuu. Walikata rufaa kwenda baraza kuu na baraza kuu liliridhia au lilikubaliana na maamuzi ya kamati kuu kuhusiana na kuwafukuza hawa wanachama wake 19. Kwa hiyo baada ya kufanya hizo taratibu za baraza kuu, hawa watu akina Halima James Mdee pamoja na wenzake 18 hawakuwa na nafasi nyingine kisheria. Na labda nikueleze swala moja ni kwamba sisi kwa mujibu wa sheria za Tanzania na mambo mengine, unapokuwa labda mfano kama hivyo unavyoona vyama vya siasa vina utaratibu wake. Ukimaliza utaratibu wa chama cha siasa, labda zile ngazi zote umefika mwisho, kitu ambacho unaweza ukafanya ili kupinga hayo maamuzi ya hiyo bodi yako au hiyo taasisi yoyote, ni kwenda Mahakama Kuu kwa kupeleka mapitio ili wafanye mapitio kuona je, hichi kilichofanyika huko chini ni halali, na ndicho walichokifanya hawa watu 18. Sasa baada ya kupeleka maombi yao Mahakama Kuu kule, kama hivi nilivyokueleza awali, jinsi walivyofukuzwa na mambo jinsi yalivyokwenda, na wengine mlikuwa mkiyaona, lakini kwenye kesi hii yamefafanuliwa zaidi na mengine watu ambao hawakuyasikia kama tulivyoyaona, kuitwa kwenye kamati za nidhamu na nini na kila kitu. Sasa njia iliyokuwepo akina Halima James Mdee na wenzake 18 ilikuwa ni kwenda Mahakama Kuu kupeleka mapitio, tunaita judicial review. Unakuwa unaiomba Mahakama Kuu ikae ipitie huu mwenendo na taratibu zilizotumika mpaka kufikia kuwafukuza. Sasa baada ya kufika Mahakama Kuu kwa haya niliyokueleza, na kila mmoja akatoa hoja zake of course, na mliona kesi ilivyokuwa inaendelea na mambo mbalimbali yalikuwepo yakichagizwa na vitu mbalimbali, ushahidi, mashahidi na mambo mengi sana yamepitia pitia kabla ya kufikia kwenye hii hatua. Sasa tunasema hivi kisheria, unapofika kwenye zile hatua za mwisho sasa, kesi imesikilizwa katika pande zote mbili, mahakama lazima ikae ichambue kutoka kwenye ule ushahidi wa wadaiwa, walalamikaji na walalamikiwa. Huwa tunachambua, tunasema tunakuja na vitu vinaitwa issues. Issues ni vitu gani? Hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi sana vya kuchambuliwa ili kuweza kufikia maamuzi kwenye kesi. Sasa katika hii kesi ya kina Halima James Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chadema na Tume ya Uchaguzi ya Tanzania, ilikuwa ni kwamba issues zilikuwa ni tano. Jaji alijielekeza kwenye mambo matano ili kuyafafanua zaidi na kisha kufikia maamuzi kuona je, nani ana haki kwenye hii kesi. Lakini sasa jambo la kwanza ilikuwa ni kwamba je, Chadema inayo mamlaka ya kusikiliza masuala ya kinidhamu chini ya dharura? Na kama jibu ni ndio, je, walalamikaji walipewa haki ya kusikilizwa? Sasa katika haya mambo yote ukisoma hii kesi nzima utaona akina Halima James Mdee na wenzake swala lao kubwa sana waliokuwa wanazungumzia ni kwamba walikuwa wanalalamikia swala la kutokupewa haki ya kusikilizwa, kwamba hii kamati ya nidhamu ya kwanza huko walikoanzia, lakini pia na baraza kuu hawakuwapa nafasi vizuri sana ya kuweza kujitetea, kujiandaa vizuri kufanya utetezi wao. Sasa hiyo ilikuwa ni issue namba moja. Lakini issue namba mbili ambayo mahakama ilikuwa inajielekeza kujiuliza ni kwamba je, walalamikaji walipewa haki ya kusikilizwa kwenye baraza kuu la Chadema? Kama nilivyokuambia, huku Chadema alikuwa na sehemu mbili, kamati kuu, lakini pia alikuwa na baraza kuu. Sasa akina Halima James Mdee walikuwa wanalalamika kwamba hata baraza kuu, tofauti na kamati kuu, hata baraza kuu pia haikuwapa nafasi ya kuweza kusikilizwa. Sasa jambo la tatu ambalo mahakama ilikuwa inajiuliza ni kwamba je, kulikuwa na uvunjifu wa taratibu za kisheria? Naposema uvunjifu wa taratibu za kisheria namaanisha nini? Namaanisha kwenye hii issue ya kwamba je, inawezekana ukawa umeitwa kwenye kamati ya nidhamu au baraza kuu, Lakini ukawa taratibu, ukawa hujapewa haki zako za msingi. Kwenye sheria na kwa kilugha tu ya hii ya kigeni ya Kiingereza tunaita fair trial, kwamba mtu yeyote sio kusema kwamba tu aje umuite tu aje, hapana, lakini lazima tuhakikishe kwamba umemuita, amekuja na amepewa haki zake zote za msingi kama mlalamikiwa au kama mtumiwa. Sasa hapa alikuwa anajiuliza, je, hawa watu pamoja na kufikishwa kwenye hizo kamati mbalimbali walipewa haki yao ya msingi ya kisheria kusikilizwa? Lakini jambo la nne ilikuwa ni je, baraza kuu lilikuwa huru wakati wa kusikiliza rufaa? Yaani hapa namaanisha nini? Kwamba tunaposema baraza kuu lilikuwa huru, hapa jaji alikuwa analenga kitu gani? Kwamba hawa watu wamekaa kama baraza kuu kusikiliza rufaa ya hawa watu. Inawezekana wakawa wamekaa lakini wakawa na maamuzi yao tayari. Ni kwamba wanakupa tu haki uje tu kama taratibu za kisheria, lakini sio huru tena. Kwamba je, lilikuwa huru? Na kwenye uhuru hapa tutakuja kuichambua zaidi kuona kwamba tunaposema kwamba baraza kuu lilikuwa huru, majaji walikuwa wanamaanisha nini au sheria inamaanisha nini tunaposema kwamba hawa watu wamekaa wanamsikiliza mtu fulani, wako huru kisheria. Tutaangalia inamaanisha nini huru. Lakini jambo jingine ambalo lilikuwa ni la mwisho lilikuwa je, maombi haya yana vigezo vya kisheria? Yaani haya maombi sasa yaliyoko kwenye mezani hapa kwa jaji ambaye alikuwa anasikiza hili shauri, je, yana vigezo vya kisheria? Sasa yalikuwa ni mambo matano kwenye hii kesi, na hapa tunakwenda kwenye ufafanuzi wa moja moja. Sasa twende kwenye ishu moja kwa moja kama nilivyozitaja kwamba zilikuwa ni tano. Sasa tutaanza na ya kwanza ambayo ilikuwa ni je, kwamba je, Chadema inayo mamlaka ya kusikiliza masuala ya kinidhamu chini ya hati ya dharura, na kama ndio, je, walalamikaji walipewa nafasi ya kusikilizwa? Sasa katika hili bwana ni kwamba ilitazamwa katiba ya Chadema. Tazama katiba ya Chadema ambapo kwenye sheria ya Chadema hizi kanuni zake zinazoongoza chama kwa kuna kanuni ya 6.5.1 kifungu kidogo D ambacho kwenye sheria ya Chadema ya mara ya mwisho ya mwaka 2019 ilikuwa inakiruhusu chama kusikiliza masuala mengine chini ya dharura yanapojitokeza, hususan kwenye masuala ya nidhamu kabisa. Sasa baada ya uchambuzi wa kina kwenye hususan kwenye upande wa ushahidi na kila kitu, hasa walalamikaji wao walikuwa wanadai kwamba hapana, hili jambo lilikuwa halina udharura wa aina yoyote, kwa sababu mpaka kamati ya nidhamu inawaita na kutaka kukaa nao tayari walikuwa wameshaapishwa na kuwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kulikuwa kuna haja au kulikuwa kuna umuhimu wa dharura wa kuitishwa hicho kikao. Lakini upande wa Chadema wanasema kwamba hata kama tayari hao watu walikuwa wameshachaguliwa au wameshateuliwa na kuwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado hii sheria ya kuwaita chini ya dharura ya kufanya hivi vikao ilikuwa inahitajika na ilikuwa ni ya muhimu. Jaji amekubaliana na hii hoja ya upande wa Chadema kwamba ni kweli kwa hichi kifungu Chadema inayo mamlaka ya kufanya mambo yake chini ya dharura na mambo mengine ya namna hiyo, hususan kwenye upande wa nidhamu, na kwamba jaji amekubaliana pia na upande wa Chadema kwamba hawa watu kwenye hii issue ya kwanza kwamba hawa watu walipewa haki ya kusikilizwa. Kwa sababu gani? Waliitwa mara kadhaa na walitumiwa wito mara kadhaa. Ukiangalia hapo tarehe 27, 28, 26, 27 na 28 waliitwa mara kadhaa kuweza kufika kwenye vikao vya nidhamu, lakini mara nyingi wao walikuwa wakisema kwamba wasingeweza kufika kwenye vikao vya nidhamu kutokana na hili vuguvugu lililokuwepo wakati, kama mnakumbuka vizuri, wakati wanafukuzwa kwa kuna vuguvugu la wanachama na watu wengine kidogo ilikuwa imezua taharuki. Kwa hiyo hata wao pia walikuwa wanaona kwamba ni hatari sana kwenye upande wao kuweza kuhudhuria kwenye makao makuu ya Chadema kuweza kusikiliza shauri lao. Lakini Chadema hawakuishia hapo, bali waliwachagulia eneo lingine kule Beach Resort ili waweze kukaa wabadilishe lile eneo kutoka kwenye ile position ambayo walikuwa wanaona kwamba ni hatari kwa upande wao, waitwe kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo jaji amekubaliana na hoja kwenye upande wa Chadema kwamba walipewa haki ya kusikilizwa, waliitwa kwa wito mara kadhaa na walipewa haki ya kusikilizwa. Lakini pia amesisitiza kwamba kama wasingepewa haki ya kusikilizwa na kamati ya nidhamu, wasingekata rufaa. Na ukiangalia kwenye sababu zao za rufaa, walikata rufaa kupinga maamuzi. Kwa hiyo huwezi kupinga maamuzi kama ukuja na ukasikilizwa. Kwa hiyo ni kwamba kwenye ishu ya kwanza jaji alikubaliana upande wa Chadema kwamba taratibu za kisheria za kuwaita hawa watu kuja na kuwasikiliza, walikuja walisikilizwa vizuri. Sasa jaji akawa amejielekeza pia kwenye ishu ya pili hii ambayo ilikuwa inasema, je, walalamikaji walipewa haki ya kusikilizwa kwenye baraza kuu la Chadema? Jaji amezingatia pia ushahidi pia kwenye baraza kuu la Chadema, kama nilivyokueleza kwamba ndo sehemu ya mwisho, yani ndo mamlaka ya mwisho ya uamuzi kwenye upande wa nidhamu.
Amekubaliana kabisa na hoja zilizoletwa na upande wa walalamikiwa na kwa ushahidi uliokuwepo na barua mbalimbali za wito, amekubaliana nao kabisa kwamba watu hawa waliitwa na walikuja kwenye vikao halali vya nidhamu na walisikilizwa. Na kama mnakumbuka vizuri, Chadema wao wenyewe hawa watu walisikilizwa kwa njia ya maandishi, na jaji amekubaliana na hii hoja kwamba tunavyosema kusikilizwa hatumaanishi kwamba uje uongee kwa mdomo. Hata ukifanya kwa maandishi haki yako ya kusikiliza inakuwa imefanyika. Kwa hiyo unapomaliza, unapopewa haki ya kuandika tu, tayari tunasema haki yako ya kusikilizwa unakuwa umepewa, kwa sababu unavyoandika unaandika kile ambacho unaamini, maana yake ni kwamba haki umepewa na umesikilizwa. Kwa hiyo mahakama na yenyewe iliridhika kwamba hawa watu walipewa haki ya kusikilizwa na kamati na baraza kuu la kamati ya nidhamu la Chadema. Kwa hiyo mahakama ikawa imejibu pia hiyo ishu ya pili kama hivyo. Lakini pia ukiangalia pia kwenye nani rekodi zao, jaji anasema, anasisitiza kwamba kama watu wasingepewa haki ya kusikilizwa kuanzia huko chini na huko juu, wasingekuwa na nafasi pia ya kuweza kukata rufaa. Sasa kulikuwa kuna kaishu kingine aka katatu ambako je kalikuwa kanasema je kulikuwa na uvunjifu wa taratibu za kisheria. Sasa wana hii ishu watu walio wengi, naomba tuelewane tu vizuri kwenye hii ishu, tuelewane. Jamhuri, kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hao wabunge wa viti maalum wanatambulika kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kuna hao wabunge ambao wanakuchaguliwa na iko wazi, na hii sheria imefafanua vizuri kabisa, na hii hukumu imeweka vizuri sana hii position. Mbunge wa kuchaguliwa kwa Tanzania unaweza ukampinga mahakamani kama unaona kabisa kwamba amechaguliwa isivyo sahihi au sio mtu sahihi anayestahili kuingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii sheria inakupa, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria nyinginezo zinakupa nafasi ya kuweza kupinga uwepo wake bungeni. Lakini sasa hii katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko kimya. Iko kimya hususan kwenye hawa wabunge wa viti maalum wanaopatikana kwenye vyama vyote vya siasa, sio Chadema tu, kwenye vyama vyote vya siasa iko kimya. Hakuna namna na haijaweka utaratibu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sheria nyinginezo haijaweka utaratibu wa namna gani unaweza ukampinga mbunge wa viti maalum. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba wabunge wa viti maalum wanaweza akaingia leo na akaondolewa kesho akafanya hivi na hivi, kwa sababu sheria yetu haijaweka utaratibu maalum kuhusiana na hawa wabunge wa viti maalum. Na hata ukiangalia majukumu yao kidogo kwa namna moja ama nyingine kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanatambulika, lakini unaona kabisa kwamba mara nyingi sana wanakuwa wanabebwa kichama chama zaidi. Kwa hiyo haijaweka utaratibu wa namna gani ambavyo unaweza. Kwa hiyo hii hoja iliyokuwa imeletwa na hawa wabunge wa viti maalum ambao sheria kwa namna moja ama nyingine haijawazungumzia, imewazungumzia kama kwamba ni watu watakao kuwepo, lakini haijatoa utaratibu wa namna gani mambo yao ya kuyaendea. Kwa hiyo kwa misingi hapa ya kuendesha mambo yao kichama, huwezi ukasema kwa namna moja ama nyingine hawa watu walikuwa wamevunjiwa utaratibu wao wa kisheria. Kwa hiyo kwa sababu kanuni na taratibu zile za kichama zilienda vizuri sana, tunasema ni kweli hawa watu hawakuvunjiwa taratibu zozote ya kisheria na taratibu zote zilienda kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria. Sasa kulikuwa kuna hii ishu ya nne, hii ishu ya nne kidogo ndo ilikuwa ina changamoto na imefanya hii shauri tuseme kwamba ndio imefanya Chadema kushindwa. Hii ndio ilikuwa ni pointi ya msingi sana, ambapo alikuwa anahoji, je, baraza kuu lilikuwa huru wakati wa kusikiliza? Kama nilivyokuambia, baraza kuu kwenye upande wa Chadema ni mamlaka ya mwisho kabisa kwenye upande wa nidhamu. Na hii issue nilisema naomba tuende sawa sawa kwa sababu ndio nimemaliza kesi nzima, kwamba je, baraza kuu lilikuwa huru wakati wa kusikiza? Naposema huru tunamaanisha nini? Kwamba hawa watu wanapokuwa wamekaa wako huru kuweza kuwatendea haki hawa watu wanaowasikiliza. Tunaposema huru, maana yake tunamaanisha kwamba hawa watu hawana kinyongo, hawawezi kuingiwa na hila ya aina yoyote dhidi ya hawa watu wanaowasikiliza. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba Chadema katika mfumo wao wa sheria, baraza kuu au kamati kuu ya nidhamu na baraza kuu, karibia watu wote hao wa kamati kuu na baraza kuu ndo hao hao wanaoidhinisha uamuzi. Yaani namaanisha kwamba katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanaingia kwenye baraza, kwenye kamati kuu ya nidhamu. Lakini hao hao pia mtu akikata rufaa kutoka kwenye ngazi ya kamati kuu ya nidhamu kwenda baraza kuu, hawa hawa watu wawili pia ambao ndio katibu mkuu wa chama na mwenyekiti wa chama wanahusika pia kwenye kuidhinisha matokeo.
Kwenye kuidhinisha maamuzi ambayo yanakuwa yametolewa. Sasa unaweza ukaona kabisa kwamba mtu kwa namna moja ama nyingine kama ameshindwa kwenye kamati kuu ya chama, anaweza, kuna uwezekano mdogo sana wa kuweza kushinda kama baraza kuu ambalo ndo maamuzi ya mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu baraza kuu, maamuzi ya baraza kuu yanaidhinishwa na hawa watu wenyewe ambao pia wanakaa kwenye kamati kuu ya chama. Sasa Mheshimiwa Jaji ameangalia vitu mbalimbali, amesaiti kesi mbalimbali. Tumeangalia mifano kutoka South Africa, lakini pia kuna kesi nyingine za Tanzania ambazo zinaongelea uhuru wa kuwa mtu uhuru wakati wa kusikiliza, lakini pia wakati wa kupewa haki zake za msingi ili shauri lake liweze kwenda vizuri. Sasa kama hawa watu wawili ambao ndo mwenyekiti wa chama lakini pia ni katibu wa chama wanaweza wakaingia kwenye baraza, kwenye kamati kuu ya nidhamu wakatoa maamuzi, lakini pia hao hao watu waende wasikilize kwenye waletewe maamuzi ya baraza kuu ambayo ndio ya mwisho na waidhinishe wao. Wao unategemea kwamba mtu ambaye amesikilizwa kwenye kamati kuu na akashindwa ana uwezekano wa aina yoyote kushinda kwenye baraza kuu? Hilo ndilikuwa ni hoja ya msingi. Sasa wakaona kwamba je, kwa nini hawa, lakini walienda mbali zaidi katika mahojiano ya mashahidi, ikaonekana kwamba watu, ile kamati ambayo inakaa kwenye kamati kuu, yani wale watu ambao wanakaa kwenye kamati kuu kusikiliza shauri la nidhamu, ndo hao hao watu wanaokwenda kwenye baraza kuu. Sasa maanake kama hao watu kwenye kamati kuu hapa chini wametoa maamuzi fulani, na hao hao kuna baadhi na wengine wengi ambao wanakwenda kukaa kwenye baraza kuu, wao wanategemea kwamba watu wanaweza kubadilisha maamuzi. Kwa hiyo hili ndio limefanya Chadema kwenye upande wao ikaonekana kwamba hawawezi kuwa watu ambao wako huru kuweza kutoa maamuzi kwenye watu wanaofikishwa kwenye kamati ya nidhamu. Kwa sababu gani? Vile vyombo vyote vinakuanzia na vyombo vingine wanapokata rufaa ni wale wale. Yaani hakuna mabadiliko. Tulitarajia kwamba Chadema labda kwenye kamati kuu ingekuwa na watu fulani na kwenye baraza kuu wangekuwepo watu fulani wengine kutoka aidha hata nje ya chama au wengine waingie ndani ya chama, lakini wapate watu ambao ni neutral, yani ni watu ambao hawana upande wowote waweze kuwasikiza watu. Kwa hiyo hii hoja ndio imebeba msingi mkubwa sana wa kufanya Chadema kushindwa hii kesi na ikakufikia maamuzi hayo, kwa sababu ni kwamba hawa watu wakati wanasikilizwa, maanake hawakuweza kusikilizwa impartial, yani hawasingeweza kupata usawa wa aina yoyote katika kupata haki zao, kwa sababu kamati kuu hiyo hiyo ndio inakwenda kukaa kwenye baraza kuu. Watu hao hao wanaotoa maamuzi, wanaoidhinisha maamuzi kwenye kamati kuu ndo hao hao wanaoidhinisha maamuzi kwenye baraza kuu, ambapo hapa nazungumzia mwenyekiti wa chama pamoja na katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo kwa namna yoyote hawa watu ambao walikuwa wanalalamikiwa au walikuwa wanashtakiwa kwenye baraza la nidhamu au kwenye kamati ya nidhamu, kwa namna yoyote wasingeweza kusikilizwa kwa umakini, kupewa haki zao za kimsingi, kwa sababu tayari hawa watu wameshaingia, watu ambao tayari wameshatoa maamuzi huku chini. Kwa hiyo wakienda juu, kwa namna yoyote asingeweza kubadilisha maamuzi. Kwa hiyo jaji akawa amefikia uamuzi kwamba hawa watu kwa namna yoyote ile baraza kuu la Chadema lilikuwa haliko huru kabisa kuweza kusikiliza rufaa ya hawa watu. Kwa hiyo hii ndio imebeba msingi mkubwa sana kuwafanya kina Halima Mdee na wengine kushinda ili shauri. Lakini ukija kuangalia kwenye point ambayo ilikuwa ni ya mwisho kwamba je, haya maombi yana vigezo kisheria. Kwa hiyo maana yake kama hii ya kwanza imeshinda, maana yake hili ya tano lote ilikuwa limeshinda, ilikuwa ina vigezo kisheria na imekidhi mambo yote ya kisheria, na kama majaji walivyoona kwamba hawa watu hawakupewa haki zao za msingi, kwamba lile baraza kuu na kamati kuu wanakaa watu wale wale. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hawa watu wasingeweza kupewa haki zao za kikatiba wakati wa kusikilizwa kwa shauri lao. Kwa hiyo mahakama imefuta ule uamuzi wa chama cha Chadema kuwaondoa, kuwafutia wanachama, lakini pia imetoa maamuzi na kwa kuonyesha kwamba hawa watu mpaka sasa wataendelea kuwa wabunge halali mpaka pale iki chama cha Chadema kitakapokaa kamati halali kwa mujibu wa sheria, kwa kufuata vigezo vya kisheria mpaka hapo baadaye. Sasa hawa watu, hii kesi ukisoma mwishoni kabisa imetoa haki ya kukata rufaa. Kama tunavyofahamu kwa Tanzania, mahakama ya mwisho ni mahakama ya rufani kwa Tanzania. Kwa hiyo kama mtu amepewa haki ya kukata rufaa, maana yake haki ya kukata rufaa ni kwenda mahakama ya rufani. Kwa maamuzi haya, Chadema wanayo nafasi ya kukata rufaa kwenda mahakama ya rufani kupinga huu uamuzi kama hawajaridhika. Na kwa sababu sasa hivi sheria iko wazi na kuna mabadiliko kidogo kwenda kwenye mahakama ya rufani, Chadema iko huru Kufuata taratibu nyingine za kisheria kuweza kukatia uamuzi huu maamuzi ya jaji au ya Mahakama Kuu dhidi ya hawa watu 18. Na asanteni sana. Kwa majina anaitwa Sadun Isaac, ni mwanasheria lakini pia ni mbobezi wa sheria za kimataifa, lakini zaidi zaidi najihusisha na masuala ya uchambuzi wa sheria kwa njia ya mtandao. Kwa Instagram napatikana kwa jina la Sadun_tz. Asanteni sana.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono. Kiboko yake hii hapa.